Sifu na tumsifu. No, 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 no. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey. Mungu.
Tusijifiche wala kumkimbia Mungu mara tunapokuwa tumetenda dhambi. Kwa sababu dhambi ilianzia mtini, tena ilimalizikia mtini. Sio kwamba Mungu hakuijua kona aliyokuwa amejificha Adamu. Wala kosa lililomfanya ajifiche. Mungu alimuuliza kwa makusudi. Adamu, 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 Adamu. Mama, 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 mama. Uko, uko, uko wapi? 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 Upima uaminifu wetu kupitia toba kwa huruma sana. Anakuita Mungu, anapima kujuta kwako kupitia toba kwa unyenyekevu. Itika, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Huruma, upendo, huruma, upendo. Angelikuwa mwanadamu ndio amefanyiwa hivyo na Adamu, pasingetosha milele yote, pasingetosha, ingekuwa vita. Hey, ingekuwa vita. Angelikuwa mwanadamu ndio amefanyiwa hivyo na Adamu, pangechimbika milele yote, pangechimbika. Lakini Yesu wa huruma anakutafuta. Tazama, Yesu wa huruma anakuita, hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, wewe njoo, ataziosha zitakuwa nyeupe kama theluji.
Uasherati. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Miaka nenda miaka rudi, uko pale pale, sababu shetani ameushikilia mlango wako wa baraka. Miaka nenda miaka rudi, uko vile vile, kwa kuwa shetani amekusababisha umejikatia tamaa. Kama ulivyo, Yesu anakuita. Jinsi ulivyo, anakutafuta. Kama ulivyo, Yesu anakuita. Jinsi ulivyo, anakutafuta. Uko wapi? Uliyefungiwa uzazi, uko wapi? Unakimbiwa na wachumba, uko wapi? Mtihani haufaulu, uko wapi? Ambaye upandishi cheo, uko wapi? Uliyebambikizwa kesi, uko wapi? Ambaye
Zaburi yetu ya 100 inatuambia, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ilivyo nyota, nguru kwa vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Hebu chapia Yesu makofi twende. Mshangilie Bwana, imba kwa furaha. Haleluya! Tunamtukuza Jehova. Yes, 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 yes. Sisikie vigelegele wa mama.
Vile wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno.
Afeazi imba roho
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
ikuimbie Bwana jinsi wewe, roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu na kanisa takatifu ya waumini wote, na ushirika wa watakatifu, na ondoleo la dhambi, na kiama ya mwili, na uzima wa milele. Amina.
Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 19 mstari wa 19 mpaka wa 25. Nami nasoma kwa jina la Yesu. Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana. Nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa. Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo. Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kuponya, nao wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya. Katika siku hiyo itakuwako njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru. Mwashuri atafika Misri, na Misri atafika Ashuru, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuri. Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru. Watakuwa baraka kati ya dunia, kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri, na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli, urithi wangu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu aishiye milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni asubuhi nyingine iliyo njema machoni pako, umetupa sisi watoto wako ili tuweze kuingia nyumbani mwako, tukuabudu, tukusifu, tukutukuze. Tunaendelea Baba kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari asubuhi hii njema ya leo. Baba, tukiomba rehema mahali ambapo hatujaenenda sawasawa na mapenzi yako, ukatuhurumie, ukatusamehe sawa na neno lako Baba linavyosema, wewe ni mwaminifu na wa haki. Tunapoziungama dhambi zetu unaenda kutusamehe na kutuondolea udhalimu wetu wote. Baba, asante kwa ajili ya neno lako ambalo linatutia nguvu kila itwapo leo, ya kwamba tunapata kibali machoni pako tunapokuja mbele zako kwa kuomba toba. Tunamwinua mikononi mwako rais wetu, tunawainua mikononi mwako baraza lote la mawaziri, ya kwamba Bwana utasimama pamoja nao, utawaongoza kuifanya kazi yako. Wajulishe, wakumbushe ya kwamba bila wewe wao si kitu, lakini wakakutumainie wewe na kukuangalia wewe katika majukumu yote ambayo umewapa. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mno. Tunakuja mbele zako hata kwa ajili ya kipindi cha sifa. Watoto wako watakaposimama kwa ajili ya kuleta sifa mbele zako Baba, zikawe ni sifa ambazo zinaleta utukufu machoni pako na zikaguse mioyo ya watu wako Bwana. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru maisha yetu. Amen.
Alipaza sauti yake akamwita Lazaro, Lazaro toka nje. Kweli Lazaro alitoka akiwa mzima kabisa. Bwana Yesu alishangaza muujiza aliyoufanya. Kweli Lazaro alitoka akiwa mzima kabisa. Bwana Yesu alishangaza muujiza aliyoufanya. Yesu alipaza sauti yake akamwita Lazaro, Lazaro toka nje. Yesu alipaza sauti yake akamwita Lazaro, Lazaro toka nje. Kweli Lazaro alitoka akiwa mzima kabisa. Bwana Yesu alishangaza muujiza aliyoufanya. Kweli Lazaro alitoka akiwa mzima kabisa. Bwana Yesu alishangaza muujiza aliyoufanya. Ndugu yangu uliyekata tamaa, kwa Yesu kuna msaada wako. Moyo wa Bwana unaugua sana, akuonapo unahangaika na shida.
Si kwa akili zetu na wala si kwa nguvu zetu, si kwa ujanja wetu, bali ni kwa neema na nguvu zake Mungu. Tumtukuze Mungu, tushangilie, maana ametuwezesha kufanya kazi yake leo, twafurahia hekaluni mwake. Tumtukuze Mungu, tushangilie, maana ametuwezesha kufanya kazi yake leo, twafurahia hekaluni mwake. Yesu akawaambia, imeandikwa nyumba yangu itaitwa ya sala na mahali pa kusamehewa dhambi, mahali pa utakaso, pa kupokea wokovu. Tuifanye kazi yake, tuifanye kwa moyo, tuifanye kazi yake, tuifanye kwa moyo. Kazi yake Mungu Baba ni ya ghafla, tena kazi yake Mungu Ni ya muda. Kazi yake Mungu Baba ni ya ghafla, tena kazi yake Mungu ni ya muda, tena kazi yake Mungu ni ya lazima, tena kazi yake Mungu ni ya lazima, tena kazi yake Mungu ni nzito sana, tena kazi yake Mungu ni nzito sana.
Mungu ametuchagua na tena ametuita, tuifanye kazi yake, tuifanyeni kwa moyo. Mungu ametuchagua na tena ametuita, tuifanye kazi yake, tuifanyeni kwa moyo. Je, wewe ndugu yangu utakumbukwa kwa lipi? Kwa kazi yake Mungu utakumbukwa kwa lipi? Je, wewe ndugu yangu utakumbukwa kwa lipi? Kwa kazi yake Mungu utakumbukwa kwa lipi?
Tuitunzeni nyumba ya Bwana wetu kwa ajili ya utukufu wake. Tuitunzeni nyumba ya Bwana wetu kwa ajili ya utukufu wake. Yesu anachukizwa sana anapoiona nyumba yake imekuwa pango la wanyang'anyi, imekuwa pango la wanyang'anyi. Yesu anachukizwa sana anapoiona nyumba yake imekuwa pango la wanyang'anyi, imekuwa pango la wanyang'anyi. Yesu aliwafukuza tena, akazipindua meza za wauza njiwa wote. Aliwafukuza Yesu, aliwafukuza tena, akazipindua meza za wauza njiwa wote. Aliwafukuza Yesu. Tunakushukuru wewe Mungu wetu, jina lako Bwana lihimidiwe. Kwa yale ulotenda kwetu Bwana wetu, jina lako Bwana lihimidiwe. Tunakushukuru wewe Mungu wetu, jina lako Bwana lihimidiwe.
Wala siwezi kuyahesabu, mkono wako ndio uliotenda haya. Umetenda mengi sana, wala tuwezi kuyahesabu, mkono wako ndio uliotenda haya. Uliwavusha watu wako wakajitolea kwa moyo, mkono wako ndio uliotenda haya. Uliwagusa watu wako wakajitolea kwa moyo, mkono wako ndio uliotenda haya. Kwa nguvu zao na mali zao hawakusita kukutolea, mkono wako ndio uliotenda haya. Kwa nguvu zao na mali zao hawakusita kukutolea, mkono wako ndio uliotenda haya. Nyumba yako, nyumba yako, haleluya, nyumba yako Bwana, nyumba yako, nyumba yako Jehova, haleluya. Neno lako, neno lako, neno lako, neno lako.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ibada hii. Na kwa hakika ibada inakamilika tunapotoa mioyo yetu, maisha yetu na vile ambavyo umetuagiza kutoa, zaka, dhabihu mbalimbali na matoleo. Unambariki mtu huyo anayetoa kwa moyo wa furaha na wa kupenda kutoa kwa ajili ya. Na sasa Mungu wangu, tunapokwenda kutoa na waimbaji wanapoendelea kutoa sauti zao kama sehemu ya matoleo, e Bwana, ubariki ibada hii na uendelee kubariki utoaji huu. Tunaomba huku tukilitukuza jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Ni ndefu na Yesu, na Yesu ndiye njia yetu kweli pekee. Pembeni, pembeni kuna mambo ya kutisha mazito, lakini tunaye Roho Takatifu ana agiza.
Songa, songa, songa mbele, songa, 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 songa. Ahe, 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 oh. Huyaya, huyaya, huyaya. Songa, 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 songa mbele, songa, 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 songa. Mambo yote mema unayofanya duniani ujue
Unamkopesha Bwana.
Tena hayo mema unayofanya duniani ujue
wamchukiza shetani.
Mambo yote mema unayofanya duniani ujue
Unamkopesha Bwana.
Tena hayo mema unayofanya duniani ujue
wamchukiza shetani.
Safari,
safari yenye matumaini, safari huwa ni ngumu sana.
safari,
Huo ni wivu wake shetani. Usivunjike moyo, kazi yako inaonekana mbinguni. Hata Yesu alipoleta mema dunia, dunia ilimdharau, lakini mwenyewe alisonga mbele.
Na sasa Bwana, tunapenda kukushukuru sana kwa ajili ya matoleo, sadaka ambazo Bwana zimetolewa na watumishi wako, watoto wako ambao Bwana wametoa kwa kusudi la kuinua kazi yako. Endelea Bwana kwa baraka kwa ajili ya kila mmoja. Napenda kuomba kwa ajili ya mtumishi wako, mweka mikononi mwako, ambaye Bwana yupo tayari sasa na ulivyomwandaa. Bwana, umtumie sasa na mapenzi yako, umtumie kuonya, umtumie kukemea, umtumie Bwana kufundisha, na yote ambayo Mungu pekee umeandaa katika moyo wake kwa ajili yetu. Bwana, sema nasi, maana tuko tayari. Nasi tunaomba haya yote na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Nahitaji ujiulize maswali kuhusu Afrika. Na swali unaloweza ukajiuliza kuhusu Afrika, je, Mungu ana mpango gani na Afrika? Kwa njia rahisi unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe pia vile vile, je, Mungu ana mpango gani na mimi Mwafrika? Mstari wa kwanza hadi mstari wa 25 wa Isaya sura ya 19, Nabii Isaya ameandika ufunuo juu ya Misri. Tazama, Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Misri, na sanamu za Misri zinatikisika mbele zake, na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Maana nami nitawaamsha wa Misri juu ya wa Misri, nao watapigana kila mtu na ndugu yake, na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji, na ufalme juu ya ufalme. Na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake, nami nitayabatilisha mashauri yake, nao watakwenda kwa sanamu zao na kwa waganga na kwa wapiga ramli na kwa wachawi. Nami nitawatoa hao wa Misri na kuwatia katika mikono ya bwana mgumu, na mfalme mkali atawatawala, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Na maji ya baharini yatapunguka, na huo mto utakauka na kuwa pakavu, na vijito vya mito vitatoa uvundo, na mifereji ya Misri itakuwa haina maji mengi, itakauka, manyasi na mianzi itanyauka. Vitu vimeavyo karibu na Nile, katika ukingo wa Nile, na vyote vilivyopandwa karibu na Nile vitakauka na kuondolewa na kutoweka. Na wavuvi wataugua, na wote wavuao kwa ndoana watahuzunika, nao watandao jarife juu ya maji watazimia. Tena wao wafanyao kazi ya kuchochana kitani watafadhaika, na hao pia wafumao bafta. Na nguzo za nchi zitavunjika vipande vipande, wote wafanyao kazi ya mshahara watahuzunika nafsini mwao. Wakuu wa Soani wamekuwa wapumbavu kabisa, washauri wenye hekima wa Farao shauri lao limepumbazika. Mwawezaje kumwambia Farao, mimi ni mwana wa wenye hekima, ni mwana wa wafalme wa zamani? Wako wapi basi watu wako wenye hekima? Na wakuambie sasa, na wajue mambo aliyokusudia Bwana wa majeshi juu ya Misri. Wakuu wa Soani wamekuwa wapumbavu, wakuu wa Nofu wamedanganyika, na hao walio mawe ya pembeni ya kabila zake wameikosesha Misri.
Yeye Bwana ametia roho ya ushupavu katika moyo wa Misri, nao wameikosesha Misri katika matendo yake yote, kama mlevi aendavyo huko na huko akitapika, wala haitakuwako kazi yoyote katika Misri iwezayo kufanywa, ya kichwa au ya mkia, ya tawi au ya nyasi. Katika siku hiyo Misri itakuwa kama wanawake, itatetemeka na kuogopa kwa sababu ya kutikiswa kwa mikono wa Bwana wa majeshi au tikisao juu yake. Na nchi ya Yuda itakuwa sababu ya utisho kwa Misri. Kila mtu atakayeambiwa habari zake ataingiwa na woga kwa sababu ya kusudi la Bwana wa majeshi analolikusudia juu yake. Katika siku hiyo itakuwako miji mitano katika nchi ya Misri itumiayo lugha ya Kanaani na kumwapia Bwana wa majeshi. Mji mmoja utaitwa mji wa uharibifu. Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa. Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo. Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Naye Bwana atapiga Misri akipiga na kuponya, nao wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya. Katika siku hiyo itakuwako njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru. Mwashuri atafika Misri na Misri atafika Ashuru, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru. Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, watakuwa baraka kati ya dunia, kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri, na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli, urithi wangu. Nikusaidie mambo matano ambayo ni lazima Afrika tuyafanye. Haya mambo matano Nabii Isaya anaanza kuyaeleza katika mstari wa 14 hadi mstari wa 19 hadi wa 25, ya kwamba ni lazima Afrika, ni lazima Waafrika wamjue Bwana, ni lazima Waafrika warudi kwa Bwana, ni lazima Waafrika wamwabudu Bwana, ni lazima Waafrika wamlilie Bwana, na ni lazima Waafrika wamtumikie Bwana. Na sisi lazima tukubali kuachana na giza. Ni lazima tukubali kuachana na sanamu na ibada ya sanamu. Unajua kuna wengine wanafikiria tu ibada ya sanamu ni kuwa na kondoo na mbuzi pamoja na vitu vingine. Sawa, hiyo ndiyo. Lakini ibada ya sanamu maana yake ni kutanguliza kitu mbele kuliko Mungu, kuweka kipaumbele kwa kitu kingine, sio kwa Mungu. Sasa hiyo inakuwa ni sanamu yako. Sasa ni vizuri uangalie namna gani unaendelea kukua kila siku, hatua kwa hatua. Na mfano mzuri tulio nao ni watoto. Watoto wanaanza kidogo, ujuzi wao unaendelea, na kadiri wanavyozidi kuendelea kukua na kupata elimu ndivyo wanavyoendelea kuongezeka katika ufahamu wao. Sasa sisi kanisani tuko namna gani? Je, ufahamu wetu wa Biblia, ufahamu wetu wa maandiko matakatifu unaendelea kuongezeka? Unaendelea kukua? Bwana anataka Afrika tumjue, tumrudie, Tumwabudu, tumlilie, tumtumikie. Ndipo mstari wa 24 na mstari wa 25 vitakuwa na matunda, kwa sababu wanasema Misri, Israeli na Ashuru, hawa watatu Bwana atawabariki na kuwafanya kuwa baraka katika dunia. Na anasema katika mstari wa 25, abarikiwe Misri watu wangu, na Ashuru pamoja na Israeli urithi wangu. Hili somo likusaidie sana unapoendelea miezi minne iliyobakia katika mwaka huu 2018. Tunaumaliza mwezi huu wa 8 na kuanza mwezi wa 9 na hadi mwezi wa 12, siku 120 zilizobaki baada ya kumaliza theluthi mbili ya mwaka huu 2019. Unayo nafasi ya kujirekebisha, unayo nafasi ya kutengeneza njia yako, unayo nafasi ya kurudi kwa Bwana na yeye atakubariki na kukusaidia katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa sababu ya neema yako na uweza wako na rehema zako na uaminifu wako kwetu sisi. Asante kutuumba na kutufanya sisi kuwa Waafrika, tukae katika bara hili la Afrika, tuishi katika bara hili la Afrika. Na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda, unayetujali, unayetujua. Tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema sana. Tunalisifu jina lako. Na sasa Bwana, tunayaweka maisha yetu wakfu mbele zako. Watoto wako hawa ambao wameinua mikono yao, kila mmoja unamtazama nafsi yake na kuona nia yake. Na Mungu wa mbinguni, ninakusihi umbadilishe kila mmoja kwa nguvu na uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Nikiomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amin.
Tulia, tulia kwa Yesu. Tulia, tulia, tulia kwa Yesu. Tulia, tulia. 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 Wewe tulia, tulia kwa Yesu. Tulia, tulia.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana, kwanza kuwezesha waumini wa Kahama mjini na marafiki wadau ambao wamekuwa tayari kufanya kazi hii ya kumjengea Mungu nyumba ya heshima. Hii inaonyesha namna ambavyo watu wanampenda Mungu kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo. Na sasa kama dayosisi inaendelea tu kuwatia moyo waumini kwamba waendelee kuwa na moyo wa kumpenda Mungu kwa vitendo. Ni mara nyingi sana watu wamesema wanampenda Mungu, lakini wakati wa kumtumikia yeye kwa njia ya mali zetu tunakuwa mbali na Mungu.
Mimi kwa jina ninaitwa Emmanuel Gisaro Madereke, ni mhasibu katika kamati ya maendeleo ya kanisa. Cha msingi ili maendeleo yapatikane ni kusimamia kwa vitendo na kuwaelewesha waumini ili kuweza kuelewa na kujitambua kwamba wao wanao nafasi gani katika kuendeleza kanisa.
Mimi naitwa Dickson Seni, ni katibu kiongozi wa kwaya ya Chang'ombe CVC. Kanisa la AIC limekuwa na mpango mkakati wa miaka 5. Na katika huo mpango mkakati kuwaendeleza watu kiroho, kimwili, hata kushughulikia mambo ya kijamii. Kwa hiyo